Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha KMTC huko Mwingi walifungiwa nje ya chuo kutokana na kile kinachotajwa kama kutovaa sare ya shule inayostahili.
Wanafunzi wanadai kwamba wakurugenzi wa chuo hicho hawaruhusu wanafunzi kuvaa vazi la hijab.
Miaka miwili wanafunzi hao wa Mwingi KMTC wanaosomea uuguzi wamekuwa wakisoma bila bughudha yoyote. Ila sasa mambo yamebadilika. Wanadai kwamba tangu ujio wa naibu mwalimu mkuu mpya hawaruhusiwi kuingia darasani. Kisa na maana,
Since Monday, most of us have not been attending the classes just because we are putting on hijab. Hata leo kuna wenye walikataliwa kufunguliwa gate, waseme you go and put on school uniform. Sasa tunashangaa school uniform ni gani? Na tangu 2016 since this KMTC imeanza tulikuwa tu tunavaa hivyo.
Kulingana na wanafunzi hawa, wanahisi kubaguliwa kwani stara ndiyo mojawapo ya msingi ya dini ya Kiislamu kwa mtoto wa kike.
We used to attend our classes from 6 to 6. Nobody ever raised this issue. Then when this new principal came to the school, she told us no wearing hijab.
And they are not explaining the reason why they are not wearing, our girls are not wearing this way.
Lakini kwa upande wake bodi ya KMTC inaonekana kukinzana na mapendekezo ya usimamizi wa chuo hiki.
Tumepata malalamishi fulani kutoka kwa campus yetu ya Mwingi, Kenya Medical Training College campus. Wiki ambayo inakuja, sisi kama board ya Kenya Medical Training College na management tutakuwa kule ili tuhakikishe tumeangalia hiyo policy ya KMTC vile wanaweza kuwa wanasoma bila malalamishi.
Na sasa ombi la wanafunzi ni kwamba wapewe haki yao kama inavyoamrisha dini yao.